Huu ni ushuhuda wa jinsi ya kuwashinda wachawi na nguvu zote za giza kutoka kwa Profesa Iyke Nathan Uzorma wa Nigeria, aliyekuwa mkuu wa wachawi, sasa amekwisha mpokea Kristo. Na hii ni sehemu ya 4. Karibu sana. Mimi ninayekukaribisha, jina langu ni Jacktan Msafiri. Facebook, Instagram pamoja na YouTube unapatikana kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka, ili kupata ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana kwenye chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Niliandika na kuchapisha vitabu vingi vya falsafa ya kuchunguza chanzo cha uhai wa maarifa. Haya na mengine mengi kuhusu uzoefu wangu yameandikwa katika kitabu cha Mkuu wa Wachawi Sasa Mpokea Kristo, ambacho kwa neema ya Mungu hivi sasa ni moja ya vitabu vilivyouza nakala nyingi zaidi duniani. Swali kutoka BBC. Uliwekwa wakfu kama mkuu wa wachawi waishio katika nyota na nchi kavu. Ni kundi gani hilo? Majibu. Kundi la wachawi wa nyota na nchi kavu ni kundi la siri lililopatikana duniani na angani, likihusisha mapepo na maajenti wanadamu. Yako makundi tofauti tofauti ya siri duniani na angani ambayo huwakilisha wachawi, madhehebu, makundi ya ndugu na mengine mengi duniani. Haya ni makundi yaliyotapakaa katika sayari zote. Kwa mfano, kundi la Vairag linajihusisha na utoaji mafunzo mbalimbali yahusuyo kanuni ya sayansi ishughulikayo na muundo wa umbo la ulimwengu chini ya mkuu wao iitwayo Mahanta. Kundi jingine la siri ni chama cha kidugu cha wakuu wa anga. Shri Yogriji George, mfalme wa Uingereza, ndiye mkuu wa kundi hili ambalo makao makuu yake ni katika sayari ya Venus. Kundi kuu la Udugu Mweupe ambalo lilikuja kuzaa kundi jingine la Amarok lililoko duniani kote, pia ni moja ya makundi ya siri. Kundi la Wamisheni wa Nuru ya Mungu, chama cha kimataifa cha Wakrishna, vuguvugu la Abdi Roshin, taasisi ya utafiti wa ukanda wa zama za kale na kundi la watakatifu watenda miujiza wa mashariki na mengine mengi, ni moja ya makundi ya siri yanayotenda kazi katika sayari zote. Sasa kundi la wachawi wa nyota na nchi kavu ni kundi lililotapakaa duniani na angani kote, ambalo niliwekwa wakfu kuwa kiongozi wake mkuu mwezi Julai 1989. Baadaye nilianzisha kundi jingine la siri duniani lililojulikana kama Commerce, ambalo lilikuja kuwa mfereji mkuu wa udhihirisho wa nguvu za kichawi. Swali kutoka BBC. Ulisema ya kwamba ziko roho nyingi, yani mapepo, ambazo hutenda kazi kwenye sayari zote. Una ushahidi gani juu ya hili? Majibu. Ninachokisema hapa hakiwezi kuonekana kwa macho ya kawaida. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Waefeso 6:12. Ninasema kutokana na uzoefu wangu wa siku za nyuma ya kwamba uwepo wa roho hizi hutegemea mazingira ya mahali hapo. Kwa mfano, ziko roho zenye nguvu katika sayari kama Uranus, Mercury, Saturn na Venus. Roho hizo hutenda kazi chini ya chama cha kidugu cha wakuu wa anga ambao hutembelea na kuidhibiti sayari ya dunia kwa lengo la kuja kuishi duniani ifikapo mwaka 2020. Siku za nyuma niliwahi kutembelea sehemu moja ya ulimwengu wa roho iitwayo Sveta Pita. Wakazi wa sehemu hii ni mapepo wenye nguvu kuu ambayo mara nyingi hutumika kufanya mashambulizi ya kiroho duniani.
Sveta Pita ni bahari kubwa iliyojaa maziwa. Kama ilivyo kwa bahari za hapa duniani, ziko aina tofauti tofauti kwenye sayari tofauti tofauti katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, kuna bahari ya pombe, bahari ya moto, bahari ya majivu, bahari ya asali na kadhalika. Neno la Mungu linasema kuwa kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nguvu hizi sio wanadamu, bali ni roho zenye nguvu zilizoko katika ulimwengu wa roho, ambazo huwapagaa wanadamu na kuwatumia kama mawakala wakuu. Ni muhimu kujua kuwa roho hizi hupigana na mwanadamu kwa njia tofauti tofauti. Moja ya njia hizo ni kusambaza mafundisho potofu yaliyo kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo chanzo kikuu cha maarifa ya uumbaji wa roho na mwili, lakini mafundisho hayo hubatilisha ukweli huo. Maandiko yanatuonya, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya mwanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8. Hata hivyo, ninavyofahamu mimi, mafundisho haya potofu yaliasisiwa ndani ya mamia ya mahekalu ya hekima ya dhahabu na vyuo vya miujiza vilivyoko sehemu mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, wanasayansi wa duniani wanaifahamu sehemu moja iliyoko upande mmoja wa mwezi ambayo wao huita kituo namba 9. Mahali hapo hapo, nyuma ya upeo wa mwanadamu kuona, lipo hekalu la miujiza ya Mungu, ambapo ni moja ya vyuo vikuu vilivyoko katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo mimi pia niliwahi kusoma. Iko shule nyingine ya miujiza ijulikanayo kwa jina la hekalu la hekima ya dhahabu iliyoko katika sayari ya Venus. Mkuu wa shule hii anaitwa Gopadas, ambaye aliwahi kuishi nchini Misri wakati wa utawala wa mfalme Farao Ramses wa pili. Zaidi ya hapo, ni jambo la kushangaza kufahamu kuwa ujuzi uliotumika kugundua vitu mbalimbali kama vile magari, redio, televisheni, kompyuta, ndege, silaha za kivita na kadhalika, ulitokana na watu wa roho ambazo kwa namna moja au nyingine zilijihusisha na mahekalu na vyuo nilivyovitamka hapo awali. Na ieleweke kwamba Mungu anaweza kukitumia kitu fulani kwa utukufu wake mwenyewe na bado asiwe amekibariki kitu hicho, lakini kamwe hawezi kubariki kitu pasipo kukitumia. Shetani hujiita Mungu wa dunia hii. Baadaye tunapoambatanisha mawazo na akili zetu kwenye vitu vya dunia hii, vitu hivyo hufanyika viunganishi vya kutimiza malengo yaliyokusudiwa na ulimwengu wa giza. Lakini kwa njia moja au nyingine, tukivitumia vitu hivyo kwa utukufu wa Mungu, malengo yaliyokusudiwa na ulimwengu wa giza hubatilishwa na badala yake Mungu huruhusu vitumike kutimiza makusudi yake yeye mwenyewe. Ni ukweli ulio wazi ya kuwa vitu vingi vikuu vilivumbuliwa duniani huku kupitia mawakala wakuu wa nguvu za giza ambao walifanya kazi kwenye makundi ya siri. Maandiko yanatuonya, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakupo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hudumu hata milele. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17. Ninakumbuka siku za nyuma niliwahi kutembelea sehemu moja kubwa ya maonyesho iliyo kwenye ulimwengu wa roho. Sehemu hii kubwa kuliko sayari ya dunia. Moja ya vitu nilivyoviona huko ni kifaa mfano wa pikipiki aina ya Vespa, kikiwa kimebeba kitu kilichofanana na feni ya mezani. Niliambiwa kuwa kifaa hicho kingekuja kudhihirika duniani kwa njia ya uvumbuzi na watu kukitumia kama ndege kusafiri sehemu mbalimbali ulimwenguni, na kwamba kifaa hicho kitabeba watu wawili tu. Liko eneo jingine pia katika sayari ya Mars liitwalo sekta ya Mars namba 6. Sehemu hii ijulikanayo pia kama mahali pa raha ni maskani ya mapepo waishio katika sayari hiyo. Nilipokuwa mkuu wa wachawi, nilikuwa na uwezo wa kuwabadilisha watu kwa kuwaua kisha kuwapeleka mahali hapo. Mara nyingi watu hao walinishukuru kwa kuwapeleka mahali hapo, lakini sasa ninajua ya kuwa wafu walioko mahali hapo walikuwa ni roho au mapepo wachafu. Huu ni werevu uliotumiwa na mfalme wa giza kuwahadaa mawakala wake wakuu ili wawaue watu kwa kuona kana kwamba wanawasaidia kuwahamisha kutoka dunia yenye mateso na kuwapeleka mahali pa raha. Ninachosema hapa ni kwamba zipo sehemu nyingi duniani, angani, ambazo zimegeuzwa kuwa maskani ya mapepo. Niseme tena ya kuwa ziko aina nyingi sana za mapepo, yani roho wachafu, mfano watumishi wasioonekana, wakuu walioko juu, wakuu wa anga, nusu miungu, walezi wa shule za miujiza, miungu itawalayo roho za angani na kadhalika. Katika kutekeleza mashambulizi kwa wanadamu, baadhi ya mapepo haya husimamia uenezi na ufundishwaji wa mafundisho potofu. Wengine hutumika kusambaza tamaa ya mwili, yani uasherati na uzinzi, na mawimbi ya usingizi. Wengine hushughulikia uandaaji wa hirizi na matunguli ya aina mbalimbali na sanamu za kuabudiwa. Wakati wengine hushughulikia ubadilishaji wa nyota za watoto pindi wanapozaliwa. Wengine pia hushughulikia kuwafanya watu wapende pesa na kadhalika. Upo udhihirisho unaodhihirisha kuwepo kwa viumbe hai, yani mapepo, kwenye sayari zingine. Hebu tuwaongelee wakuu wa anga niliowaongelea hapo awali. Ujio wao huko Ulaya na Amerika ya Kaskazini, huku wakisafiria vifaa vya hali ya juu vya anga maarufu kama UFO. Vifaa hivi hufanana na visahani vinavyoruka. Ujio huu uliongelewa na kuripotiwa sana na vyombo vya habari. Wanasayansi duniani walikiri baadaye ya kuwa teknolojia ya wanadamu ni bure ukilinganisha na ya viumbe hao wa angani. Miali ya moto kutoka kwenye UFO inatosha kuyeyusha kitu chochote kile kitakachokaribia kwa nia ya kufanya uchunguzi au kushambulia. Kusema kweli, wageni hawa hawakuwa wakitokea katika sayari yetu ya dunia. Ushahidi huu unatosha kudhihirisha uhusiano kati ya mwanadamu na viumbe wengine waishio nje ya ulimwengu tunaoishi. Mtumishi mmoja wa Mungu aliwahi kunieleza jinsi ambavyo katika moja ya mikutano yake Mungu alimtumia kumfungua mtu ambaye alikuwa akitumika kama ajenti wa roho za angani. Wakati wa huduma hiyo, alizikemea nguvu hizo za angani kwa nguvu ya Roho Mtakatifu hadi kufikia ukombozi kamili wa mtu huyo. Lakini kabla ya hapo, roho hizo zilinena kupitia mtu huyo na kuungama pamoja na mengine mengi ya kwamba wao walikuwa ni roho za angani ambao hutembea ulimwenguni kwa nia ya kufanya upelelezi, na kwamba wao huhusika na majanga mengi yatokeayo ulimwenguni. Swali lingine kutoka BBC. Uliongelea kuhusu safari kati ya sayari moja kwenda nyingine. Ina maana ya kuwa mtu anaweza kuacha mwili wake na kusafiri katika ulimwengu wa roho kuelekea sayari zingine? Majibu: Ndiyo, hiyo inawezekana tu pale panapokuwa na matumizi ya nguvu iliyo nje ya uwezo wa mwanadamu. Swali tena kutoka BBC. Ni nini tofauti ya jinsi ulivyokuwa ukifahamu kuhusu Yesu Kristo kabla ya kuokoka na jinsi unavyomfahamu sasa baada ya kuokoka? Majibu: Zamani nilikuwa namfahamu Yesu Kristo kwa namna mbili. Kwa namna ile ya kawaida anavyofahamika kwa watu wengi, na namna ambayo sisi watu wa nguvu za giza tulivyokuwa tumeelezwa kuhusu yeye. Kwa namna ile ya kawaida, nilikuwa mmoja wa waliokuwa wakisema Yesu ni Bwana, pasipo kuelewa hasa kwa undani ni Bwana wa aina gani, hasa ni kwa nini huitwa hivyo. Kwa upande mwingine, kulingana na elimu tuliyokuwa tumefundishwa na kudanganywa, na kwa mujibu wa madaraka na vyeo nilivyokuwa navyo katika ulimwengu wa giza, nilijiona ya kuwa nilikuwa mkuu kuliko Yesu Kristo. Na kuna wakati nilikutana na kiumbe mmoja aliyejitambulisha kwangu kama Yesu wa Jonichem na kudai kwamba yeye ndiye alikuwa Yesu aliyekuja na kuishi hapa duniani. Kutokana na cheo nilichokuwa nacho katika ulimwengu wa roho, Yesu huyo aliinama na kusujudu mbele yangu, na hivyo kudhihirisha hisia nilizokuwa nazo kuhusu Yesu, ya kwamba nilikuwa mkuu kuliko yeye. Lakini baada ya kukutana na Yesu Kristo mwenyewe, niligundua ya kuwa mimi sikufaa kitu mbele yake. Hayo yalidhihirika baada ya Yesu wa kweli kuzishinda nguvu za giza zilizokuwa ndani yangu na kuniweka huru. Hapo ndipo nilipotambua ya kuwa nilikuwa nimedanganywa na kwamba Yesu wa Jonikim aliyekuwa amejitambulisha kwangu hapo awali alikuwa ni Yesu batili. Hivi sasa nina uhakika ya kuwa Bwana Yesu Kristo ndiye Bwana wa nuru, Bwana wa uzima wa milele na njia pekee ya kutufikisha kwa Mungu. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hivi sasa ninatumika huku nikitambua ya kuwa nguvu nyingine nje ya ile ya Yesu Kristo ni bure. Nimehubiri sehemu mbalimbali na pia kuandika machapisho mengi, na lengo kuu ni kuwasihi wanadamu kujitiisha chini ya Roho Mtakatifu huku wakiongozwa na kile maandiko matakatifu yanasema kuhusu Bwana Yesu Kristo. Kwa habari ya Kristo, maandiko yanasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi 11. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni ama vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 16. Nina uhakika ya kuwa sasa unafahamu ya kwamba yako makundi mengi ya siri ya shetani na dini nyingi za uongo hapa duniani. Wananena kuhusu Mungu, lakini wako nje kabisa ya njia ya Mungu. Njia yoyote tofauti na ile ya Yesu Kristo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, sawasawa na maneno ya Kristo kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 1 inaposema, Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea vingineko, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Zizi la kondoo hapa ni ufalme wa Mungu. Mlango pekee kuingia kwenye ufalme huu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Wale wote wanaojaribu kuingia kwenye ufalme pasipo Yesu Kristo ni wezi na wanyang'anyi. Huu ndio ukweli, hata kama watu hao ni waaminifu kiasi gani, ni hakika wamedanganywa na kudanganyika. Ufalme huu ndio ukweli muhimu zaidi wa kiroho, kwamba Kristo ndiye mlango pekee wa kuingilia zizini. Bwana mwenyewe aliyathibitisha hayo aliposema, mimi ni mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Soma Yohana sura ya 10 mstari wa 9. Nasisitiza tena ya kuwa mlango mkuu wa kutufikisha kwa Baba ni Kristo pekee. Mlango huo sio ule unatamkwa na wakuu wa wachawi walioko duniani au wale wafalume katika ulimwengu wa roho.
Hivyo basi mlango wa kuingia zizini sio Zoroaster wa Uajemi ya kale, Dopalidasi wa Misri, Mtakatifu Germain wa Ufaransa, Mengzu wa China, Kofi Menu wa Ghana, Mili Ali Nuri maarufu kama Bali Ula wa Iran, Saibu Ajirobatan maarufu kama Guru Maharaj wa Nigeria, Bwana Shakyamuni maarufu kama Buddha wa India, Harold Clapp wa Marekani ya Kaskazini, Yogirigi George mfalme wa Uingereza, Nabii Olumila wa Nigeria, Abdulumi Shin wa Ujerumani na Shili Anandamurti wa India na wengine wengi. Nikaulizwa swali lingine na BBC. Je, ulipokutana na Yesu wa Jonichim ulikubaliana naye ya kuwa alikuwa ndiye Yesu Kristo? Majibu: ulikuwa ni mchezo uliokuwa umeandaliwa kwa ustadi sana katika ulimwengu wa roho, na kwa kweli nilidanganyika. Yesu wa Jonichim ni roho, kiuhalisia ni pepo. Aliniambia mambo mengi ambayo yalikuwa ni uongo mtupu. Kwa mfano, aliniambia ya kuwa yote yaliyoandikwa kwenye Biblia na hata Quran yalifanyika hapa nchini Nigeria. Na nilimwambia pia niliwachukia wazungu kwa kuja kuwaibia babu zetu elimu hiyo na kuja kuirejesha baadaye kwa mfumo wa Ukristo na Uislamu. Uongo pia hutumika sana kwa baadhi ya makundi ya siri yaliyoasisiwa barani Afrika. Kumbuka ya kuwa mfalme wa giza atakudanganya kwanza wewe kabla ya wewe nawe kwenda kuwadanganya wengine. Swali lingine kutoka BBC. Ulihitimu na kuwa avatar. Ni nini hasa maana yake? Majibu: Avatar ni mwanadamu mwenye cheo cha juu zaidi kwenye elimu ya mambo ya nguvu za anga, ambaye ni bingwa wa maono na falsafa ya kuchunguza chanzo cha uhai wa maarifa. Kwa mtazamo tuliokuwa nao wakati huo, Avatar ni mkuu aliyekamilika, Bwana, au unaweza kumuita Mungu mtu. Hata hivyo, Avatar ni neno lenye asili ya Sanskriti ambalo kwa mujibu wa mawazo ya wakuu wa kundi la siri la India linamaanisha kuwa na sifa za Mungu. Wao husema Avatar ni sawa na neno la Kiebrania la Masiha ama Masihi au neno la Kigiriki la Christos, yani Kristo. Yote hayo humaanisha mpakwa mafuta. Hivi leo wapo maavata wengi tu duniani. BBC wakauliza swali lingine. Mwinjilisti Iyke, ni kweli kwamba zipo roho, yani mapepo, ambazo huishi ndani ya maji? Je, ni kweli kuna ufalme wa majini? Majibu: vipo viumbe tofauti tofauti katika ulimwengu tofauti tofauti. Maji tuyaonayo ni kama kiunganishi tu au barabara kuelekea ulimwengu mwingine ulioendelea zaidi ya huu tuishio. Makao makuu ya roho hizi ni mahali pajulikanapo kama pembe tatu ya Bermuda. Mkuu wa mahali hapo ni kiumbe mmoja wa ajabu sana na mwenye nguvu nyingi mno. Yeye huhusika na ndege na meli zote ambazo hupata ajali na kupotea majini. Ndege na meli hizi hupotea baada ya kujaribu kupita eneo hilo. Hadi hivi leo, jambo hili limebaki kuwa la mshangao mkubwa kwa wanasayansi wa dunia yetu. Ninaongea haya kutokana na uzoefu wangu wa awali ambapo ni mara nyingi tu niliweza kusafiri hadi eneo hilo. BBC, una maoni gani kuhusu watabiri na wasoma nyota? Majibu: maandiko yanasema, asionekane kwako mtu apitishaye mwanamke au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 hadi 12. Ninasema ya kwamba utabiri na usomaji nyota ni machukizo mbele za Bwana.
Mambo hayo huhusisha pia elimu ya kutambua tabia kwa kuangalia uso, usomaji viganja, usomaji vivuli na mengine mengi. Mambo hayo hutumika kama mfereji wa kuwafunga watu na kuwafanya vipofu wa mambo ya rohoni. BBC. Je, yapo mafundisho ya kipepo kutoka sayari zingine ambayo yamefanikiwa kuenezwa duniani kutumika kumpotosha mwanadamu? Majibu. Yapo mafundisho mengi potofu ambayo huletwa duniani na mapepo kwa lengo la kupotosha ukweli na hivyo kumdanganya mwanadamu aishie duniani. Ni kweli kabisa lengo kuu la mfalme wa giza na majeshi yake ni kuwadanganya wanadamu. Hata hivyo, maajenti wa mashetani, yani wanadamu ambao hutumika kueneza mafundisho hayo, nao pia huwa wamedanganywa na hivyo huwa hawajui ya kuwa wanaeneza mafundisho ya malaika waasi. Sasa moja ya mafundisho hayo ni ile nadharia ya kwamba nafsi ya mtu hufanyika hai pale anapozaliwa. Wakuu wengi wa makundi yetu, na mimi nikiwemo, waliamini ya kuwa nafsi hai humwingia mtoto mara baada ya kuzaliwa. Tulikuwa tumefundishwa ya kuwa dalili ya nafsi hai kumwingia mtoto ni ile sauti ya kilio atoayo mtoto mara baada ya kuzaliwa, na kwamba pasipo hiyo nafsi hai mtoto hawezi kuishi. Kupitia nadharia hiyo, wazo la kwamba utoaji mimba siyo dhambi liliibuka, kwa sababu kwa mujibu wa nadharia hiyo huwa hakuna nafsi hai iliyouliwa, kwani ni kile kijusi, yani kiini cha mtoto tu ndicho kinachoondolewa, na kwa vile nafsi hai huwa bado haijaingia, hakuna mauaji yanayofanyika hapo. Nadharia hiyo ya kipepo ndiyo iliyopelekea uhalisia wa utoaji mimba na biashara ya ukahaba katika nchi mbalimbali kama vile Ufaransa, Uingereza, Marekani ya Kaskazini na kadhalika. Vile vile uongo wa kipepo ya kwamba Yesu Kristo ni Nabii Muhammad ulikuwa ni wa Wanigeria, ulikuwa umeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwapotosha wanadamu kuhusu maandiko matakatifu. Iko pia nadharia isemayo ya kuwa nafsi hai, yani roho, nayo hufa baada ya mwanadamu kufa. Uongo huu ni kinyume kabisa na neno la Mungu. Zipo nadharia nyingi ambazo lengo lake ni kumiliki akili na kutawala mawazo ya mwanadamu na hatimaye aishi kuwa mfungwa wa ulimwengu wa giza. Wahubiri wa mfalme wa giza ambao hushiriki kueneza nadharia potofu kwa nje huonekana kama maajenti wa nuru. Maandiko yanasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14. BBC wakauliza, tafadhali unaweza kutueleza kwa kifupi ni nani alikuleta kwa Kristo? Majibu: hilo nimelieleza kwa ufasaha kwenye kitabu changu cha Mkuu wa Wachawi Sasa Mpokea Kristo. BBC: ni kweli ya kwamba baada ya kuokoka umewahi kukutana na Bwana Yesu? Majibu: hilo limenitokea mara nyingi. Bwana amenitokea na malaika pia. Bwana amenitokea akiwa katika mwili zaidi ya mara 20. Ninachoweza kusema ni kwamba yeyote aliyekutana na Bwana kwa namna ya mwili au roho, roho yake ya ndani hutiwa nguvu za kiungu. BBC: Ni kwa jinsi gani waliokuwa wafuasi wako waliitikia mabadiliko yako mara baada ya kutangaza kuwa umeokoka? Majibu: Roho Mtakatifu anafanya kazi yake. Wengi wa wafuasi wangu wa zamani wamekuja kumfahamu Bwana kupitia kuokoka kwangu. Hata katibu mkuu wa chama nilichokuwa nimekianzisha naye amekwisha mpokea Kristo. Wengine wengi pia wameokoka kupitia vitabu na machapisho yangu. Wengine nimewashuhudia uso kwa uso na kupitia ishara na miujiza ambayo Roho Mtakatifu amekuwa akitenda. BBC: Una ujumbe gani kwa wasikilizaji wako? Majibu: Ningependa niwasomee maneno ya Yesu kutoka kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Huo ndio ujumbe wangu. Ninawataka watu wafahamu kwamba yeyote anayepinga ukweli huu ni wa gizani, hata kama mtu huyo anadai kuwa ni wa nuruni. Imeandikwa, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14. Wasikilizaji wangu wasichelewe kuukubali ukweli huu muhimu wa kiroho ya kwamba Yesu Kristo ndiye mpatanishi pekee kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Wakuu wa giza wamesambaza nadharia nyingi potofu ili wapinge ukweli huu, wakati ambapo Yesu Kristo alileta Injili ya ufalme wa Mungu kama nadharia pekee kuelekea uzimani. Nadharia potofu hutumika kumfurahisha na kumfariji mwanadamu na kisha kumjengea taswira bandia, wakati ambapo Injili ya ufalme wa Mungu ina nguvu ya Mungu ndani yake iwezayo kuokoa na kuponya. Na kwa neema ya Mungu mimi nimewekwa wakfu kuihubiri Injili hiyo na kuhakikisha kwamba mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anawekwa huru kutoka kwenye nguvu za giza na utendaji wake. Mungu akubariki msikilizaji. Asante kwa kufuatilia. Na hadi kufikia hapo ndiyo tutakuwa tumefika mwisho wa toleo la ushuhuda wa kwanza wa jinsi ya kuwashinda wachawi na nguvu zote za giza kutoka kwa Profesa Ike Nathan Uzorma, aliyekuwa mkuu wa uchawi, sasa amekwisha mpokea Kristo. Asante sana wewe ambaye umefuatilia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya mwisho. Mimi muandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, ziko nyingi tu na zinapatikana kwenye chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Promover TV pia inapatikana Facebook, Instagram, Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Na unapoipata chaneli hii kwenye YouTube, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hiyo itakuwezesha kupata shuhuda mpya na video zetu mpya tunazoziweka. Hakikisha pia unasambaza kadri uwezavyo ushuhuda wowote unaopata kutoka kwenye chaneli yetu. Kwa kufanya hivyo, hakika utabarikiwa sana. Unaweza pia kuwasiliana nasi Promover TV katika mawasiliano yafuatayo. Kama una ushuhuda unataka kushuhudia, kama una maoni, ushauri, mapendekezo ama maswali yatokanayo na ushuhuda huu ama mwingine wowote uliowahi kuusikia kutoka kwetu, ama kama unahitaji kuchangia, yani kutoa sadaka yako ili kutuwezesha kuandaa shuhuda nyingine nyingi, tafadhali tumia namba zifuatazo: kujumulisha 255 784 074 462. Namba nyingine ni kujumulisha 255 766 29 43 35. Asante sana kwa kufuatilia. Tukutane kwenye ushuhuda mwingine. Uwe na siku njema.